Vita vikiendelea kushamiri katika baadhi ya maeneo ya Kongo ikiwemo kaskazini mashariki mwa Kongo. Sasa marais wote wa mataifa ya Afrika ya Mashariki wamekutana katika taifa la Burundi wakijaribu kutafuta suluhu la kudumu katika taifa hilo. Kulingana na Rais William Ruto, ulimwengu unapaswa kufahamu kuwa madini yaliyo katika taifa la Kongo ni ya Wanakongo na iwapo madini yale yanahitajika, lazima Wanakongo wahusishwe ila sio kuwakandamiza. Usemi huu unajia hata baada ya taifa la Kongo kuilaumu taifa la Rwanda kwa madai ya kufadhili waasi wa M23. Bonde kuu likidhihirika baina ya Rais Tshisekedi na Kagame kuhusu vita ambavyo vimekuwa vikikithiri hasa kaskazini mashariki mwa Kongo, eneo ambalo limo karibu na mpaka wa mataifa haya mawili.
We are going to ensure that everybody realizes that it is not Rwanda's problem. And starting with saying those who think it is Rwanda's problem and not Congo's, first of all, remove these Congolese from here. Those who fled and came to Rwanda, we put them, we cantoned them in a camp. We gave arms back to Congo. They took the arms. I'm talking about facts here. I'm not. Now, processes started of talking to these people, what do we do with them, where do we do, and we always gave access to the officials from Congo to go and talk to these people. Every time. They came here like 20 times.
Kwa mara nyingi Umoja wa Mataifa umeilaumu Rwanda kwa ufadhili huo wa M23, jambo ambalo Kagame amekana akisema mzigo wa Kongo umekuwa ukielekezwa kwa Rwanda.
All problems are put on the shoulders heavily on the shoulders of Rwanda. Rwanda is always the culprit in all this.
Mkutano huu unajia siku mbili tu baada ya ziara ya Pope Francis katika taifa la Kongo, akiwataka ambao wamekuwa na kiu cha madini ya Kongo kusitisha ili Kongo iwe na amani. Kufikia sasa wanajeshi kutoka mataifa ya Afrika ya Mashariki wamekuwa katika taifa hili wakijaribu kusaka amani.